Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Unajua boxing yetu imekuwa na chuki sana. Yaani hawataki ku appreciate kwa nini nafasi fulani anayo mtu fulani. Yaani sio bora kwa sababu yuko fulani, lakini ingekuwa ni bora kama angekuwa mtu fulani, which is not bad. Sasa ambacho naweza kusema, kuna watu wanaweza kuwa wanani attack wachezaji wenzangu wa hapa nyumbani kwa sababu nafanya mimi au nasema, lakini baadaye wanavifanyia kazi ambavyo nimevifanya kwa sababu vinakuwa vinatija.
Wa hapa nyumbani.
Wakisikia nimepanda renki kwa kucheza na boxer fulani, watatamani wacheze naye huyo boxer baada ya kuwa nimepanda, wakiamini na wao watapanda kama mimi. Sasa hiyo inaonyesha namna gani hawakubali ninachokifanya, lakini wanakubali nilipo kwa sababu ya kile ambacho nimekifanya. Sasa natamani nilifanye ili iwafunze na wao, kwa sababu mwisho wa siku tukiachana na chuki za wachezaji, hizi chuki zote zinakuja kwa sababu wote tunafanya kitu kimoja, lakini mwisho wa career inabidi wote tuwe tumefanikiwa. Kwa hiyo nawishi siku moja maboksa wote wafikirie kwenye mataji makubwa ya kidunia ambayo yanaweza kuwatengenezea heshima. Nitafarijika siku moja kuona kama Mheshimiwa Rais kwenye ofisi yake, I mean Ikulu, kuna picha ya Mtanzania ambaye ni bingwa wa dunia ana mkanda wa heshima iko pale, kama huyu ametoka katika nchi yangu. Hakupata support, aidha amepata support lakini amefika hapa kwa heshima kubwa ya nchi. Tusiwe tu kwamba tunaishia kubandikwa kwenye stika za magari ya watu kwa kuwa watu wako fahari na sisi kwa kuwa tunapigana, lakini pia nchi iwe na fahari na sisi kwamba aliwahi kuwa bingwa wakati fulani na akaleta. Wakati ambao tutakuwa tumefika umri wa Mzee Mwinyi, kuna watu watataka kuwa kama sisi, au tukiwa hatupo duniani, lakini wanaweza kuwa wamejifunza kwa sababu ya vitu ambavyo wanaviona. Majina yapo, historia zipo, video zipo YouTube, lakini picha zipo. Kwa kuwa tumefanya vitu vikubwa na rekodi zipo kidunia. Hicho ndio nafikiri kama natamani siku moja wachezaji wenzangu waamke. Siwezi kushauri kila mtu, maana kila mtu anaingia kwenye boxing na akili yake. Lakini natamani siku moja watu wote akili zao ziamke ili waweze kutumia hizo platform na wote tuwe tuko juu.
Kuna vijana wengi wanacheza mchezo wa ngumi za kulipwa, nikimaanisha kuna Tony Rashid, Ibra Class, Dula, Twa na wengine wengi. Umepata nafasi hata ya kuzungumza nao siku moja? Tuache tu ile kwamba utimu basi. Sasa leo mmeamua kunyanyua boxing, kwamba tushikane jamani vijana, tunyanyue boxing.
Mimi hapa binafsi sina utimu na mchezaji yoyote. Mimi sina utimu. Watu ambao watakuwa wanaongea kinyume kuhusiana na mimi ni watu ambao hawanijui. Na choyo cha maisha wakati mwingine kinaweza kufanya mtu akabeba chuki na hasira ya mtu mwingine hata kama hahusiani naye. Sijui kama unanielewa. Mara nyingi kitu ambacho nafundishwa na watu wangu wa karibu wenye heshima kidogo ni kwamba unapotaka kumwambia mtu kwamba dua hii ukiifanya au jambo hili ukilifanya mtume anashuka, unaongea naye, hakikisha yule unayemwambia akili yake ina utayari wa kupokea kwamba je, ni kweli au sio kweli, ana imani au hana imani. Sasa mimi siwezi kuja kukwambia wewe tukio la kuumiza moyo kama moyo wako ni dhaifu, maana yake nitakuua au naweza kukupoteza au naweza kukusababishia maradhi mengine. Kwa hivyo mara nyingi napenda kumshauri mtu ambaye naona nikimshauri anaweza kulifanyia kazi, ambaye naona ni rahisi naweza kumfikia. Lakini naona njia nzuri zaidi ya kushauri ni mimi kufanya, alafu naweza nisiseme lakini wakapata choyo kwamba okay, mbona jamaa kafika pale na mimi nataka nifanye. Kwa hiyo tutakuwa tunatukanana, tunasemana vibaya, lakini mwisho wa siku inabidi wote tufanikiwe, kwa sababu maboksa wote hamna ambaye babake alikuwa ni mkemia, babake alikuwa ni waziri mkuu. Hamna waziri anayekubali mtoto wake apigane. Maana yake watu wote wametoka kwenye maisha maskini. Kwa hivyo tusirudi tena kwenye umaskini. Naweza watu wakaninukuu vibaya kwenye haya, lakini sisemi kukashifu. Tuna maboksa wengi ya Tanzania ambao walikuwa na heshima kubwa, wamefanya vitu vikubwa, lakini leo hawapo na walivyovifanya havionekani. Lakini ingelikuwa hawapo, walivyovifanya vipo, maana yake vingeleta heshima katika familia zao na bado wangeendelea kuishi. Lakini kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya kuishi kwamba tunapigana tu tupate hela, tupate hela, tupate hela, hela zinaisha, magari yanaisha, vitu vinapotea. Lakini kuna vitu ukiviacha inakuwa ni nembo kwamba vitapotea vitu vyote, lakini jina lako litabaki kwa pale. Leo Muhammad Ali ameendesha magari ya kifahari, ameendesha vitu vyote, lakini amekufa. Ila jina lake limebaki kutokana na vitu alivyovifanya na mataji ya dunia aliyoyashika. Kwa hiyo natamani na sisi Tanzania tutoe wachezaji wa aina hiyo, tukiachana na chuki na kila kitu.
Your referee, Howard Foster.
And now, your referee, Howard Foster.